Dirisha la usajili hapa nchini Tanzania bado halijafungwa na kumekuwa na maoni mengi ya wachambuzi wa soka kuhusiana na safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Simba, huku mchezaji ambaye anatajwa ni Manzoki ambaye alikuwa anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Simba, lakini mchezaji huyu dili lake kama Yanga nao wameingilia kati. Meneja ambaye anawasimamia Kibwana Shomari Dickson Job pamoja na Msheri ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Hapa namzungumzia Joe Job na huu hapa ni mtazamo wake.
Zimejaa kwanza, lakini cha pili sidhani kama Yanga wana uhitaji na mtu kama Manzoki, kwa sababu tayari wanaye labda Mayele.
Zimejaa.
Mwingine anaweza kusema labda sio mbaya ukiwa na Manzoki, lakini kabla ya watu wa Yanga kuanza kuamini sana haya masuala ya kumtaka Manzoki, kwanza tuwaulize au niwaulize, hawana imani na nani, na Makambo au na Kambole kati yao, kwa sababu ndio wako katika hiyo sekta. Then baada ya hapo hebu watuambie nani atoke kati ya wale. Na tukitoka hapo, swali litakalofuata itakuwa ni kwamba wao wamemwona wapi Manzoki kiasi ya wao kuweka imani kubwa kuliko ambao tayari wako ndani ya club, kwamba wamemwona wapi. Wengi walikuwa wanataraji wamuone katika ile mechi dhidi ya Vipers kwenye wiki ya Mwananchi, lakini hakucheza hata. Kwa hiyo hiyo trust ambayo wao wanaiweka sana juu ya Manzoki ikoje? Au ni ile tu kwamba kwa sababu Simba alimtaka, alihusishwa na Simba.